Second session, which shall be for about an hour and 5 minutes, so to say so. I think after this session, we shall have a tea break. So, very Reverend Father Gerald, welcome for the second session.
So thank you very much. Now to initiate you into our discussion, the theology of the sacrament of sacred holy orders and the diaconate, the ministry of diaconate. Na diakoni inabidi afanye nini na nini na nini na nini. Kuna job description iko clear, kanisa halibahatishi. Ni mhudumu wa altareni na wa neno la Mungu katika mazingira ya liturujia, lakini sio kwamba anamsubstitute padri kwa kuwa hakuweza kwenda sehemu fulani, na mwisho wa siku mtu anamaliza ushemasi wote hajawahi kusali misa hata siku hii. Au mnasali misa mkiwa mashemasi? Ukisimulate misa wanakufukuza, hiyo ni impediment. So we continue. I said another controversial term here is the term African. What do we intend by it? Do we intend to speak of the theology done by African people as a race? Do we intend to address the theology done in Africa as a location? Or do we intend to refer to a theology done for Africans, regardless of who does it and its geographical location? This may be soft, but what do we really mean by the adjective African? The whole continent or part of it? Some do speak of Africa south of the Sahara, or what some call Black Africa, as if there exists a white Africa. Issues like that have led to various descriptions and definitions of African theology. Kwa hiyo wengine wanasema Africa south of the Sahara, wengine wanasema Black Africa, wengine wanasema kama ni mzungu hawezi kufanya African theology, au ukiwa Ulaya huwezi kufanya African theology kama umejibase kwenye location. Lakini ukija kuangalia African theology kubwa tulionayo wamefanyia Ulaya wenzetu, kwa sababu mazingira kule yanaruhusu. Kwa nini mazingira yanaruhusu? Huku kuna kelele nyingi, huwezi kufikiria. Unaona wazo linakuwa linakuja, anapita bodaboda amepasua exhaust, wazo lote anaenda nalo. Inakuwa ngumu kuja kwa kweli kuconcentrate ukafanya teolojia huko, unahitaji moyo, na ndio maana nakazana sana, na nadhani ndio maana wamenialika nije niwashindilie kusudi muende kufanya hiyo. Ni vigumu, inabidi utoe sadaka kweli. Lakini ukiwa Ulaya mawazo yanakuja mengi, kwa sababu kwanza unakuwa mpweke, unakaa peke yako muda mwingi, alafu mazingira yenyewe kimya, facilities zipo, library za kutosha, internet kule, vitabu ukienda kwenye mtandao unapata zaidi tunavyopata huku. Huku ukiweka naambia limited access. Kwa hiyo tukisema location aliyeandikia Ulaya, hiyo sio African theology. Tukisema awe Mwafrika, nimewambia Shota na wana teolojia wengine walioandika juu ya Afrika na mambo yake, unaweza kusema hao hawajaandika African theology. Kama yule mzee mwingine huwa anajiita Msukuma. Unamfahamu yule mzee White Father anajiitaga Msukuma? Aliandika African Narrative Theology na mwenzake wa Merino. Utakataa kwamba hawajaandika African Theology? Lakini tunapozungumzia Afrika, tunazungumzia Afrika ya Kaskazini na yenyewe tunaiweka au tunaitoa? Egypt. Hapo ndo nakumbuka kuna father mmoja wa Misri tulikuwa naye, kwenye wale waliokuwa wanafadhiliwa na Missio wake. Sasa wametugawanya hivyo, kuna yule anayeshughulika na Afrika, wa African Desk, alafu kuna anayeshughulika na Middle East. Sasa yule wa Middle East alikuwa na mtu mmoja, ni yule father wa nani, wa Misri. Alafu kuna Ulaya Mashariki na Latin America. Sasa kale kafadha kalikuwa kanapata tabu sana. Ukisema Afrika kanakuja, ukisema Middle East kanaenda. Sasa najiuliza Egypt iko wapi? Iko Middle East, iko Afrika. Lakini ikija African Cup of Nations, Egypt inakuwa Afrika. Ikija kwenye maendeleo, Egypt inakuwa Middle East. Amuoni propaganda humu? Na hii ndio inaleta hii issue ya Afrika, na ndio mimi nakataa lile neno la Black Africa au Africa South of the Sahara. Ni kugawagawa kusudi watukatalie, kama nitakavyokuja kusema baadaye kwamba sisi historia yetu inaishia pale wazungu walivyokuja Afrika. Zaidi hapa hatuna historia. Alafu ni kukataa maendeleo, kwa sababu wakitunganisha na Misri watasema Afrika imeendelea na civilization ya Ulaya ilitoka Misri. Kwa hiyo itaonekana sisi kwenye maendeleo yao kuna kitu tumechangia. Kwa hiyo lazima wakati Misri iende Middle East, sisi tubaki Afrika. Hiyo kaskazini ikiingia, ukija kuzungumzia Christian theology inatoka Northern Africa, wakina Spiriani, wakina wengine ni wapi? Augustine huyo ni wa baadaye. Na kimsingi influence ya Christian theology ilifanikiwa zaidi upande wa Afrika, ikatoka Afrika ikaenda Roma. Hata hiyo Roma ni liturgy ambayo wengine wanawafanya muichukie, kimsingi wanasema ilijenga mizizi yake katika African Roman Africa, North Africa, na wakaisimplify kusudi iweze kutumika kule, na ile simplicity yake ndio inafanya iweze kuwa adapted sehemu yoyote bila kuleta ugomvi. Ugomvi mwingine mtajitafutia wenyewe, kwamba akikuelekeza ugeuke kama treni au ugeuke kama meli ende. Wengine watakataa waseme ni parade. Ni kweli features nyingi zilizo kwenye liturujia ya Kirumi ni za military. Hata kuweka mikono hivi is military, kwamba mtu amejikusanya, mawazo hayajatawanyika, halafu iko mbele, kwamba mtu anaiona, kwa hiyo hawezi kumzuru mtu yeyote wakati huo. Lakini exaggeration na nini, hapo ndo inakuwa issue. Sasa hiyo ni shida yenu, lakini kimsingi hiyo Roman ilianzia huko kaskazini mwa Afrika. Kwa hiyo ndio maana akijua hivyo vitu vimetoka huko, Biblia ya kwanza kuwa translated kutoka Kigiriki na Kiebrania, Latin version, North Africa. Alafu ndo baadaye ikaja Vulgata. Sasa wanapokata hivyo ni kwamba nyewe wanataka wawatoe sasa, na wengi wenu mlishakubali, nadanganya, mlishakubali kwamba hamwezi kufanya jambo lolote zuri. Wanapokata hivyo wanataka wakate na pyramids, kwa sababu mtu akiangalia pyramids zilivyojengwa anashangaa, alafu anakazana na zile za Egypt, wanasahau kuna pyramids nyingi Sudan kuelekea huko, wanasahau text ya iliyotolewa kwenye pyramids na text fulani. Wale walioiandika wanasema we came from upstream of the Nile, from the mountains of the moon. Mountains of the moon mnafahamu ni zipi? Eh? Mountains of the moon are the mountains which are covered by snow. Upstream of the Nile ni zipi? Kilimanjaro Kenya na Rwenzori.
Kiwaambia hivyo wazungu kwa bananisha hivyo, wanakwambia mbona mlivyotoka huko mlienda kuanza kujenga nyumba za nyasi. Sasa na mimi wasikosi jibu, nawaambia mlitukatisha tamaa. Sasa tulijenga mapiramidi wakatutoa huko mbio. Sasa niwajengee tena na huku huku tuliendelea na nyasi. Kinitimua naondoka na mizigo yangu, nyasi zitaoza. Lakini ngoja tuache, tulikuwa tunazungumzia hiyo wanaita amalgamation of Africa. Wakija kwenye history na civilization wanaleta amalgamation of Africa. Lakini evidences zipo za maendeleo na uwepo wa watu kwenye eneo letu miaka mingi hata kabla wao hawajaenda na Ulaya. Kwa hiyo walitoka huku. So we continue. Another discussion is whether we should use singular or plural. We should say African theology or African theologies. When we come to the word theology, the plural leads us to another adjective. Then we'll speak of African Christian theology and African traditional theology, African Islamic theology. Mnaamini kwamba ipo hii? Mnaamini African Islamic theology ipo? Mnaamini? Au mnasema hao hawajafanya enculturation? Nenda West Africa ndipo inaonekana zaidi. Architecture is a built form of. Kwenye architecture unaelezea kile unachokiamini na unachokifundisha. Kufundisha kwamba Kristo ni Mungu kweli na mtu kweli kwenye ujenzi wa nyumba. Unauona kwenye ujenzi wa makanisa na sehemu. Kwa mfano Kipalapala ina ukiangalia kwa huku unaona nini? Kuna aka. Sasa hizo aka zina mduara na mstatili. Mduara ukimaanisha divinity na mstatili ukimaanisha humanity. Kwa sababu sisi ndio tuna pembe, tunaumizana. Humu mmo mnamalizana tu, mnakaa pamoja, mtana rabe rabe. Sisi ndio tuna mapungufu yetu, ndio yanaleta hizo pembe hizo zinaumiza, ukijigonga kwenye pembe unaumia. Lakini ukamilifu ni mduara, hauna mwanzo wala mwisho. Sasa kwenye hiyo aka, ukiwa unaingia Kipalapala, unaona fumbo la umwilisho, incarnation. Through God, through man. Ukikata katikati inakuwa mstatili pale juu, ile aka inapoanzia inakuwa mstatili, si ndio? Alafu ile afu ya semisako nyingine iko katika mstatili, si ndio? Kwamba umungu wa Kristo uliingia kwenye ubinadamu wetu na sisi ubinadamu wetu ukaingia kwenye umungu. Ndio hiyo sehemu nyingine ya mstatili iko kwenye semisako. Sasa si misikiti iko hivi, si misikiti iko hivyo, alafu anakataa Kristo sio Mungu kweli na binadamu kweli. Sasa ukiwaona unaona kwani wanatangaza incarnation. Kwa hiyo tuendelee. Anatangaza nini? Incarnation. Kwa hiyo kuna Islamic, African Islamic theology, lakini iko zaidi West Africa ndio walifanya inculturation. For our study, we will use it in a singular form. Therefore, we will speak of African theology, but by speaking so, we'll be talking of African Christian theology without negating the existence of other types of theology in Africa. We will stick mainly to the context, which is Christian, as it differentiates itself to non-Christian context. Mpaka hapo tuko pamoja? Are we together? Kwanza niulize academic master, nachapia na Kiswahili naruhusiwa? Sawa, asante. Kiaya ndio sitaweka. Labda ikihitajika sana. Mtu asikunyanyase kwa sababu hujui lugha yake. Kwa mfano, nakumbuka siku moja nilienda na rafiki zangu wa Italiano, nilikutana nao Arusha, tukaenda Manyara. Sasa tukaenda kule hotelini kule juu Manyara. Sasa tunakunywa soda pale, vikapita vile vinani manguzi. Kwa Kiswahili wanahitaji vicheche.
Manguzi vile vidogo vinaendaga vinafanya churu churu churu, vingi vinafuatana kikundi. Nguchiro. Sasa mimi nilikuwa sivijui kwa Kiswahili, sivijui kwa Kiingereza wala kwa lugha yoyote. Sasa kwa sababu nilishazoea kwenye oral exam, mtu akikuuliza usipojibu anasema hujui. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kama sijui kwa lugha yako, najibu kwa lugha yangu. Unaanza kuniuliza ulimaanisha nini, hapo ndo tunaanza kuelezana. Lakini sikai kimya. Kwa hiyo mimi waliniuliza what is that, nitatumia Kiingereza. Nikasema katururu. Waulize waya, si ndivyo vinavyoitwa? Naitwa ni sawa, kama ni kamoja katururu, kama ni vingi butururu. Ndio nauliza kekoze butururu hiyo. Sasa unaniuliza kekoze ni hiyo hapo, iko inakula hapo, iko busy. Sasa tukakutana, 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 tukakutana. Kumbe yule jamaa alikuwa anahudumia ni wa nyumbani bwana. Alicheka akataka kufa, akajificha mpaka chini ya kaunta. Mwisho wa siku akanisaidia akasema manguzi, manguzi. Na mimi hapo nikajifanya najua manguzi. Waitaliano wakaitikia oh, manguste. Si. Kumbe nilikuwa sijui. Baada ya hapo nikatafuta na ya Kiswahili na yenyewe sijaikariri vizuri. Kwa hiyo mtu asikutishe na lugha yake. So now we define what is African theology. John Kulewa defines African theology as the study that seeks to reflect upon and express the Christian faith in African thought forms and idioms as it is experienced in the African Christian community and always in dialogue with the rest of Christendom. I will repeat. John Kulewa defines African theology as the study that seeks to reflect upon and express the Christian faith in African Christian thought, in African thought forms and idioms as it is experienced in the African Christian communities and always in dialogue with the rest of Christendom. Hiyo ni John Kulewa alitoa hiyo definition. John Mbiti, huyu si mnamfahamu sana. John Mbiti describes shortly African theology as a theological reflection and expression by African Christians. Theological reflection and expression by African Christians. He adds that African theology has to do with the presence and experience of the Christian faith among African people. Naenda haraka haraka kwa sababu nitakuja kuzichallenge hizi, lakini mjue ni kutoka huko tumekuja kupata definition ambayo itatumika kwenye discussion yetu. From the perspective of the biblical scholar, Appiah Kubi joins E. Mshana in maintaining that African theology is a theology which emerges from the life, culture, tradition, and faith of the African peoples in their particular context. African theology is a theology which emerges from the life, culture, tradition, and faith of the African people in their particular context. For Appiah, therefore, African theology is a contextual African biblical theology. Huyu alivutia moja kwa moja kwake kwenye Biblia. According to the All Africa Conference of Churches, which is a continental ecumenical body that accounts for over 200 million Christians across the African continent. By African theology, we mean a theology which is based on biblical faith and speaks to the African soul or is relevant to Africa. It is a theology that is expressed in categories of thought which arise out of the African people.
Sasa nimechukua sample, zipo nyingi, hizo ndo sample nilizochukua za definitions na descriptions za African theology, lakini hizo zina mapungufu yake. Most of the above descriptions of African theology suffer from tautology, as they include the term theology, which has to be defined. Kwa hiyo unapo define, kama nyie mlioendelea saizi mko kwenye Institute of Higher Learning, chuo cha upadri, Kipalapala Senior Seminary, sio major, senior. Hamwezi kudefine kama kwenye secondary. Kwenye secondary nilikuwa nafundisha majamaa jinsi ya kujibu mtihani, kwamba kama hujui definition ya kitu au kama kuna swali nasema mention the points of, na kwa sababu kwenye mtihani introduction wakiwa nasaisha ina marks, si ndio? Introduction na conclusion zina marks, si ndio? Kama moja moja hivi. Sasa kwa nini ukose marks moja wakati ni ya bure? Kwa sababu introduction unarudia swali katika sentence form kama hujui vizuri. Mtu anakuuliza mention the factors which made Kipalapala Senior Seminary prosper. Sasa introduction yake kama hujui vizuri au hapo umejibu kama mtoto wa sekondari wa O level. Jibu Kipalapala is a senior seminary. Kipalapala is a senior seminary and these are the factors which made it prosper. The introduction max moja hivi. Sasa umefanya nini? Alafu unamaliza unasema hizo point nini nini nini. Ukimaliza una conclude. Those are the points, the factors which made Kipalapala Senior Seminary prosper. Max moja nyingine ya bure. Max mbili hata kama una point huko umeandika kubwa huko. Unazo max nyingine mbili tayari za bure. Lakini tusijibu hivyo kwa sababu na hawa kwenye kudefine theology kidogo walifanya hivi. Kwa hiyo ndio maana tuseme weakness yao moja ni nini? Tautology, kwa sababu wanatumia neno theology au theological ambalo na lenyewe inabidi ulidefine. They also limit themselves to African thought forms, idioms and categories without taking into account the importance of African problems and needs for this purpose. Hujasema sawa, tuna reflect about God in the African. Why? For what purpose? Nimewambia mwanzoni, African theology ikitumika vizuri inaweza kubadilisha maisha ya watu. Theology ina address problems kusudi maisha yawe bora zaidi, kwa sababu kiini chake ni Mungu na sisi, na zaidi Mungu mwenyewe, na Kristo mwenyewe alisema nimekuja ulimwenguni ili wawe na uzima na wawe nao tele. Kwa hiyo doing theology should bring more life to the people, should make them more lively, to solve their problem which reduce their life. Na hapo mimi ndio nilikuwa nakazana, siogopi kukosea, na hii niwaambie mapema nisije nikasahau. Ukiwa unafanya theology usiogope kukosea, si ndio? Kosea, wakikukosoa ukubali. Na kanisani hawatakaa waku excommunicate kama wakikwambia hiki ulichoandika kwa kweli ni makosa. Wakikwambia hiki ulichoandika ni makosa, unasema oh, nashukuru sana kwa kunikosoa, ngoja nifute tena sasa hivi. Unaweka mstari, maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Kibaya ni kusema niliyoandika nimeandika. Hiyo ndio mbaya. Na hiyo najua mnaitumia sana kwenye mitihani. Nilikuwa nadhania walimu wenu kwamba huko unaenda swali linakupiga hujui ujibu nini, unaandika tu. Hata ukimwandikia miti kwamba naona huo nani mwashoko umekuwa vizuri, the ashok tree has grown very well by the divine grace of God, hapo unajibu dogmatic theology. Alafu baadaye mwisho unasema moyoni ukiwa unamkabidhi mwalimu karatasi, niliyoandika nimeandika. Sasa wewe nenda ka Google points, aende kutafuta points humo kwenye ulioandika.
Kwa hiyo kama unafanya theology usiogope kukosea. Usingekuwa na makosa tusingefika hapa tulipo. Na ndio maana Western theology ambayo sisi ndio tumechukua zaidi ina weakness mojawapo. Weakness ya Western theology ni kwamba imekazana zaidi na Kristo, ikasahau Roho Mtakatifu. Unajua ni kwa nini? Sababu watu walishambulia zaidi Kristo. Kina Arius. Wote walikuwa wakija wanapambana na Kristo, anasema sio Mungu. Huyu kwenye kumtetea naye anaingia kwingine kubaya zaidi, huyu anampiga naye anahamia huku. Unajikuta teolojia imefanya nini? Imeendelea mpaka tuko nayo kama tunavyofanya sasa. Lakini ukiangalia teolojia ya Roho Mtakatifu kwa sisi wa West, yani Latin Church, ni haipo. Ndio maana sasa hizi watu wanachanganyika. Hiyo ni changamoto, hiyo nimewambia sasa. Bila kukosea tusingefika hapa tulipo. Kwa hiyo usiogope kukosea, ila uwe tayari kusahihishwa. Na hii kwenye kufundisha wanaambia ukosee kwenye kufundishwa, ujibu vizuri kwenye mtihani. Sasa wanafunzi wengi ukiuliza swali hawataki kujibu, wanaogopa kukosea, wanakaa kimya. Na mwisho wa siku hawajui. Kwa mfano mimi kuna swali sitaka nilisahau na aliyeniuliza alifariki juzi juzi, apumzike kwa amani. Nadhani Father anamfahamu, Father Ngona. Sasa kwenye kujibu ile comprehensive exam oral, walikuja wakapita kwenye anga zangu na mimi nikawaonyesha. Yaani kawashindilia kweli. Si ukipita kwenye anga zangu na mimi nakunyanyasa kijinsia. Nilikuwa nimeisoma vizuri juridical persons. Wakaileta nikawapa juridical persons. Sasa yule akaona kwa kweli nimewanyanyasa, naye ni mwana ni wa canon law mtaalamu. Akaona nitafutie swali la kunishinda. Sema, what is the age of novitiate? Sasa mimi ni novice. Hapa akawa amenipiga bwana, sijui. Nikakaa nikatumia body language. Unajua ukiwa unafanya oral unakuwa na majibu hapo, kwa sababu wanaokuuliza si wanayo. Ni kujua jinsi ya kuyapata. Kwa hiyo nikaanza kuangalia, si walikuwa wamenizunguka, nimekaa hivi peke yangu. Wamenizunguka watano hivi, nimekaa mbele yao. Nikaanza nikaangalia mzee wa kwanza aliyekuwa mwenyekiti. Kaona hebu nikaangalia pili, nikaangalia na huyu, nikaangalia na huyu, nikamwangalia yeye akakaa ameniangalia hivi. Basi baadaye mzee mmoja akajichanganya akasema 19. Akasema exactly 19. Kumbe nimechemka ni 18. Sasa ni 18 sio 19. Sasa huyu alivyonipiga hivi akasema sio 19 ni 18. Mimi nikamwambia 17, 17, 18, 19, they are all teenagers. They are all teenagers. Nikaona mwenyekiti anasema get out. Nikatoka huko. Sasa kwa kukosea hivyo mpaka leo sijawahi kukosea umri wa novisiati wa kihalali miaka 18. Kwa hiyo uwe tayari kukosea kusudi ukosolewe na usisahau. So we continue. Furthermore, they isolate African theology from other Christian theologies as they do not address its universal relevance. Unapofanya African theology sio kwamba ni yetu tu, ni ya kanisa. It has some universal relevance. Tufanye vya kwetu tu. African theology. Kwenye African theology na wazungu watoemo kitu. Kwenye African theology na Waasia wapate waeleze. Kwa mfano mimi naeleza African ancestral theology. Wazungu wajifunze nini? Wajifunze kwanza kuheshimu makaburi. Nilizungumza mwingine akasema kuna sehemu ambayo waheshimu makaburi. Na wengine wanafanya mtu akishakufa wanamfanya kama toi. Sasa hapo wamemheshimu. Wanachoma, wanaweka kwenye hotpot, alafu wanaweka pale chumbani. Mwili wa mtu hawauthamini. Waheshimu kwamba mtu akifa uhusiano haufi.
Na hiyo sio ya Kiafrika tu, imo kwenye hata Ukristo, kwa sababu ndio maana kuna Communion of the Saints, na ndio maana wafu tunawataja kwenye misa na watakatifu tunawataja, na sio tu hao, hata aliye hai ambaye yuko mbali anaweza kuwepo hapa akitajwa kwenye mazingira ya ibada. Hiyo imo kwenye kanisa na kwenye Uafrika wetu, na ndio maana kwenye Uafrika jina la mtu halisemwi. Huwezi kusema unaenda unataja jina la baba yako. Ndio maana watoto wengi hawajui majina ya wazazi wao. Sija baba yako anaitwa nani? Anaitwa baba. Mama yako anaitwa mama, sio lile jina jingine. Kwa sababu jina ukilitaja unamleta hapa. Sasa kama ni mazingira yenye dharau utamleta hapa. Na hapo hapo niongezee, we are allowed to do theology. It may be controversial theologically, but it's in the rubrics. But it is controversial theologically. Or it brings some ukakasi in doing theology. So we are allowed to analyze it, criticize it, and bring up with some reflections from our heads. Because when you do text criticism, unajua mtu ukija mheshimiwa unatoa kofia, si ndio? Si ndio umetoa kofia, si ndio? Sio kwamba unatoa ubongo unaacha kufikiria. Unaheshimu, lakini fikira inabaki, akili yako inabaki. Kwa hiyo akiongea pumba unamwambia tena kwa heshima, hii mzee ni pumba. Kwa hiyo sisi ndio maana sisi kwanza tuna criticize sala zile mnazotumia kwenye misa, sisi tumezicriticize. Kwanza wanasema kwanza Kilatini ni cha ovyo. Wewe ukiwaambia mjifunze Kilatini msome kweli, kuja kujua kwamba hiki Kilatini ni cha ovyo kilikosewa. Sema hiki Kilatini ni cha ovyo, aliandika vibaya. Alafu nasema hii alikuwa amewalenga watu fulani. Kama sala nyingi zilivyo, mara nyingi sala nyingi zinalenga watu fulani. Mwisho wa siku nasema teolojia nyuma yake ni hii. Na hapo munyo na prefasio. Alafu nasema teolojia nyuma yake ni ipi? Sasa mimi nitakuja kuanalyze zile, lakini kwa wingi sana naona zina prosperity theology. Prosperity theology mnaijua? Mmeshaisikia prosperity theology? Wale waliotoka philosophy bado. Prosperity theology ndio ile ya wale jamaa wanasema panda mbegu uvune, lakini anayevuna ni yeye, kwamba yeye ndiye atapata hela, wewe ubaki maskini. Panda mbegu uvune. Pokea gari, pokea gari, taka mume, pokea mume. Ni ile injili ambayo inaelezea mafanikio tu, haijui kumbe nyuma ya mafanikio kuna msalaba, haizungumzii juu ya msalaba. Ndio hiyo prosperity theology, na iko karibu sana na mtazamo wetu wa Kiafrika, kwa sababu sisi Waafrika tunaona shida nyingi zinatokana na laana, na laana imetokana na kufanya kitu fulani ambacho hakipendezi wazee. Kwa hiyo ukiwapeleka Waafrika namna hiyo wanakuja haraka sana, lakini je, ni sahihi? Sio sahihi, kwa sababu Kristo alitoa maana nyingine ya msalaba, ilikuwa ni alama ya laana, msalaba ukawa alama ya ukombozi. Kwa nyuma ya ukombozi kuna na kuteseka, kuna na kuaibika. Kwa hiyo mtu mbali na kwamba atapata mafanikio, ikija kuaibika na yenyewe afanye nini? Akubali. So nasema tu ukiaibika ni laana. Sa mtu yeyote anayemwamini Kristo na kumtegemea na kumfanya Bwana wake hawezi kupata laana kama hizi. Kupata max ukalisiti zikapunguka. Mtu bwana, unasali kabisa, unapiga na kinanda au unapiga na mkono, au kabla ya siku ile ya mtihani umetumikia kabisa misa, ulikuwa rutareni, alafu ushindwe kufikisha average. Nakwambia haiwezekani. Hiyo sasa ndio prosperity theory. Ni makosa, si sahihi, lakini ndio imejaa kwenye hizo sala, si ndio? Etymologically speaking, African theology is a discourse on God in accordance with the mentality and the needs of the people in Africa and the world at large. Hiyo si mnaijua theology ni theo logos. Discourse On God. Lakini ukitaka iwe Africa in accordance with the African mentality, the needs of the people in Africa and the world at large. Ila msisitizo ni African mentality na African people na shida zao. In our context, this is also a broad sense of African theology in which it is an attempt to present the Christian faith according to the African needs and the mentality. But the subject matter of our ongoing seminar is African theology in its strict sense, as the systematic and scientific presentation of the Christian faith with regard to the African mentality and for the need of Africa and the church at large. Sasa usitake kufanya theology kama mwanakijiji. Na umeishi hapa Kipalapala miaka mingapi? Umekaa hapa Kipalapala miaka mingapi? 4, alafu uende kijijini utheologize kama yule ambaye hajawahi kukanyaga kwenye seminari yoyote. But you have to do it systematically and scientifically. Lakini watu waelewe. Unajua mtu ambaye teolojia inampeleka vibaya, kija ukatoa mahubiri ambayo yako theological, anasema wanakijiji hawajaelewa. Na umeshawauliza kwamba wakuelewa. Una simplify wanaelewa, lakini unawapa teolojia. Na teolojia ya vitu ni mtu kujua sababu ya nini, kwa nini tunafanya hivi, tukifanya hivi tunapata nini. Sasa kutojua ndo kunafanya watu wachanganyikiwa, ufanye vitu ndivyo sivyo, na sisi tunaogopa kuwaelezea hivyo, tukisema wao teolojia. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sehemu ya maisha. Tuendelee na African theology. Lakini hapo nilikuwa nasisitiza kwamba nyie theology mfanye systematically and scientifically, sio kama wanakijiji. Lakini mbali na hiyo, wanakijiji waelewe unacho ongea kulingana na uelewa wao. It is now obvious that there is an African theology and it is possible to do it. Kwa hiyo hapa ninalojibu, kuna walikuwa wanapinga, is there something called African theology? Lakini hiyo sisi saizi sio kazi yetu kwa sababu it is clear, si ndio? The issue is on how, is on when did it come to existence. Wanakuja kwenye kahistoria kidogo, si ndio? Kwa wale ambao kufuata inakuwa ngumu, ngoja niwaonyeshe. Nimetoka kwenye kudefine, nimekuja kwenye ka development kidogo, si ndio? Kwa hiyo the issue is when did the African existence, African theology begin to exist? I argue against those who limit its existence in the 1950s and early 1960s. Sasa ukisoma vitabu vingi vya African theology utasikia wanasema African theology ilianza kwenye miaka ya 50, miaka ya 60, si ndio? 1950, 1960. Mimi nakataa. Na naruhusiwa kukataa, ila nije na argument. Sikatai tu. I come with an argument. Hii nakumbuka nilikabana na Nyamiti. Najua nikaa nikiwa naandika, nilikuwa naenda Nairobi nakutana na Nyamiti. Na alifurahia kwa sababu tulikuwa tunakaa siku nzima tuna discuss. Kuanzia asubuhi mpaka saa 10 jioni, yani kuja kutoka ni kazi. Sasa siku moja nikambananisha naye, alikuwa na argument hii, nikamkalia na hiyo. Baadaye akajitetea akasema, when I talk like this I mean contemporary African theology. Nikasema weka contemporary basi. Ukisema contemporary sawa. Si umeweka adjective hiyo. Lakini usiseme African theology ilianzia hapo. Lakini kuja kukaa na Nyamiti tangu asubuhi mpaka jioni unakuwa umejiandaa wiki nzima. Kwa akikuuliza swali ukaongea pumba, biashara inaishia hapo. Hiyo unakuwa umesoma na wewe. Ndio unafika mnaongea, mnaenda break ya chai, mnarudi mnakaa, mnaenda lunch, mnarudi mnakaa, mnaenda break ya chai ya saa 9, mnarudi mnakaa, saa mnaambia sasa imetosha, ngoja nirudi. Sasa na mimi nilimbananisha na hii, na ndio maana saa hizi nina jeuri ya kusema I argue against.
Those who limit the existence of African theology in the 1950s and the early 1960s. These are the majority and have a great support of many Western scholars. Najua kwa nini hawa wanao limit hapo wana support nyingi ya Western scholars. Kwa sababu Western scholars wana limit history ya Afrika kwenye ujio wa mzungu hapa Afrika. Lakini ni kuhalalisha colonization kwa sababu hawakukuta kitu. Sasa mimi nikija hapa nisipokuta kitu, nikiweka kitu changu utasema nimekuvamia. Kwa hiyo nafuta historia yote, nasema hao watu walikuwa hawana historia, walikuwa tu kama nyani tumbili wanaruka ruka huko kwenye miti. Mimi ndio niliwaletea hivi vitu. Sasa utaniambia nimewaonea, nimewasaidia. Kweli walitukuta hivi? Walitukuta hivyo. Jana nikawa na juzi nikawa nimepeleka wazungu kwenye michoro ya miambani huko kwetu. Na kwenye kufanya research nikagundua kumbe sehemu nyingi zina hiyo michoro. Sema sisi hatuna interest navyo, mimi nimepata kwa sababu napeleka wazungu kuangalia rafiki zangu. Tuwe na activities wasichoke wakakaa tu ndani. Ukifanya research unasikia hiyo michoro mingi waliipima scientifically ni ya between 15,000 years to 200 years before Christ. Na imechorwa kwa maji waliotoa kwenye mawe waliokuwa wanafukuta kutoa vyuma. Kwa hiyo sisi hiyo miaka yote tulikuwa tunatengeneza chuma. Lakini hiyo historia yote watafuta kusudi waje kukwambia wewe historia yako imeanza na Livingstone au Speke, kwa sababu hata ziwa lenyewe lilikuwa halina jina tukaliita Victoria. Mlima wenyewe Wachaga walikuwa hawajauona mpaka yule aliyopanda wa kwanza mzungu ndio akaja kudiscover. Leo watu wameukalia alafu unaudiscover. Kila kitu amediscover yeye. Sisi tuliokuwepo na wazee wetu tulikuwa hatujadiscover. Na nyie mnakubali. Kwa hiyo mimi kwa argument kama hiyo ndio maana napinga. Kwa sababu kama theology is a discourse about God and our relation with God, sisi tulikuwa hatujui Mungu. Je, Ukristo Afrika uliingia na hawa waliokuja 18th century, umefanya church history nyie? Kuna Ukristo wa Ethiopia ni wa saizi. Naenda mpaka kwa mitume. Sasa walikuwa wafanye discussion yoyote. Asante timekeeper. We do a break then we will continue. But go meditating on that one. So doing theology doesn't mean that you have to exclude yourself from the environment or from other things which are necessary in explaining something. So see you after 10 minutes, I think.